Sasa hivi ni kuna vuguvugu la usajili, vuta ni kuvute, thank you ziko nyingi sana, lakini sasa macho yamebaki kwa wachezaji ambao wataingia kwenye vikosi hivi vya Simba na Yanga. Karibuni tumeshuhudia kupitia klabu ya soka ya Yanga ikiweza kuachana na baadhi ya wachezaji wao, wakina Dickson Ambundo na wengineo ambao wamepewa mkono wa kwaheri, akiwemo Bernard Morrison Toto Tundu. Kote huko kunajiri baada ya msimu kumalizika na kengele ya kusajili wachezaji ikiwa tayari imeshawashwa. Siku ya kesho ya Jumanne 2023, Yanga imetangaza inaweza ikamtangaza mchezaji wao ambaye atajiunga na wababe hao wa Jangwani. Kupitia afisa habari wa Dar es Salaam Africans Ali Kamwe amesema kwamba mchezaji huyo kwa mujibu wake kwamba anaipenda Yanga, lakini pia anatamani kuwapa furaha washabiki wa Tanzania akiwa na jezi ya Yanga hususan wananchi. Lakini huyo mchezaji atakuwepo katika sehemu ya msafara wa wachezaji ambao wataelekea Malawi katika miaka 59 tangia ambapo Malawi imepata uhuru. Kwa hiyo huenda akashuhudiwa pia kwa mara ya kwanza na mashabiki wa Yanga akicheza katika mchezo huo ambao utachezwa huko Malawi. Ni fundi kwelikweli na anauweza mpira kwelikweli, kwa mujibu wa taarifa ambayo iko haidi imetolewa na afisa habari wa Dar es Salaam Africans. Kwa jinsi ambavyo tetesi zinasemekana na trending inavyokwenda, huenda mchezaji huyu akawa anatoka katika moja ya vilabu vikubwa ambavyo vimeshiriki klabu bingwa ama kombe la shirikisho katika msimu uliopita. Lakini pia huenda mchezaji huyu akawa anakuja kuchukua nafasi ya wachezaji ambao wameachwa kimataifa. Sasa ni mchezaji gani huyu? Tuambie, na kwa jinsi ambavyo unadhani na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kina Ranga Chivaviro na wengineo, unafikiri ni nani ambaye atakuja kuweka nafasi hii ya mchezaji ambaye ataanza kutambulishwa kwa siku ya hapo kesho?